Nyingine tena Channel 10 tunakutana katika maonyesho ya kimataifa Sabasaba. Huu ni msimu sasa wa 47 na nikwambie tu msimu huu ni wa kipekee kabisa na ni tofauti kabisa katika misimu mingine, sababu haisee mama amefungua nchi. Kwa kweli hii ni iko wazi kabisa, huwezi amini. Sasa zaidi ya nchi 14 wameweza kushiriki katika msimu huu wa 47 katika maonyesho haya ya kimataifa Sabasaba. Na sisi kama ilivyo kawaida yetu Channel 10 tunakuja hapa kuwaonyesha, kuwapa na kuwasimulia na vile vile kuwapa basi nani ameshiriki, anatoa huduma gani, bidhaa gani, kampuni gani, taasisi gani katika maonyesho haya 47. Angalia sasa, China Pavilion, banda la China, Benki Kuu hapo hapa, banda la EOTF la Mama Mkapa lipo hapo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo na wakati. Jamani, haya ni maonyesho ya 47. Karibu katika maonyesho ya 47 ya Sabasaba mwaka huu 2023. Lakini vile vile nikwambie, tumia basi platform ama jukwaa la Channel 10 na Channel 10 Plus na Magic FM. Vile vile humu ndani katika maonyesho Channel 10 kupitia Magic FM na Channel 10 Plus tunatoa huduma ya matangazo ya ndani humu, kwa maana PA. Tuna mfumo wa PA system ambao unakupa taarifa kwa nani ameshiriki humu ndani, nenda banda gani, mtaa gani, eneo gani, ili kuweza kutupa huduma tarajiwa unayohitaji. Ndiyo maana tunakwambia katika msimu wa 47 Channel 10, Channel 10 Plus na Magic FM tumekuja kuwapa kile kitu unachopenda. Naitwa Salumu Mkambala na haya ni maonyesho ya 47. Unataka nini sasa? Nchi imefunguka, njoo upate huduma, njoo ujiunge na uongeze biashara yako iwe kubwa, lakini vile vile upate kujulikana kimataifa, sababu nchi imefunguka, nchi 14, mataifa 14 yapo hapa. Na hii ni Channel 10 na haya ni maonyesho Sabasaba special. Karibu sana, tutakuwa hapa mpaka mwisho wa maonyesho haya ya Sabasaba. Asante sana. Na hii ndiyo Channel 10 bwana. Karibu. Ni maonyesho ya 47. Karibu Channel 10. Kama ilivyo ada, tunafanya maonyesho haya kwa ajili ya washiriki wetu katika maonyesho. Kumbuka nchi karibu 14 kwa mwaka huu zimeweza kushiriki. Mimi Salumu Mkambala, lakini Channel 10 tupo hapa kuanzia sasa mpaka mwisho wa maonyesho haya. Card Informatic, habari yako?
Karibu. Asante kabisa. Nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nicholas.
Ni nini hii kadi?
Card sisi ni kampuni sasa iliyo na miaka 2 na Card ni service ambayo ipo online. Tunachofanya sisi ni tumetengeneza platform yenye pande mbili, pande za mabenki au taasisi za kifedha na vile vile pande za wateja kuingia kama client yote tu anayehitaji mkopo. Nia yetu sisi cha kwanza ni kwamba tunarahisisha mikopo kwa njia hizi mbili. Kwamba sasa hivi mteja ana uwezo wa kuomba mkopo popote alipo, sio lazima aende taasisi za fedha. Sasa hivi unaweza kuomba mkopo ukiwa nyumbani kwako, ukiwa ofisini kwako, ukiwa mahali popote, sio lazima uende taasisi za fedha. Na njia nyingine ni kwamba tumemrahisishia mteja kupata riba nafuu, kwa sababu unapoomba mkopo katika mtandao wetu una uwezo ukapokelewa na makampuni mbalimbali, kitu ambacho kitakupa wewe uwezo wa kupewa riba tofauti kutoka taasisi mbalimbali. So kwa upande huo tunasema sisi tunakurahisishia wewe mteja kupata riba nafuu. Na kwa sasa unavyotuona tupo Sabasaba, maonyesho ya Sabasaba katika tenti la Jakaya. Tupo kwenye sanduku na tupo katika chumba namba 34 na 33. Karibuni hapa Sabasaba, maonyesho ya Sabasaba mwaka 2023. Asante.
Hapo ukiingia Jakaya wala usipate tabu. Tentu hili kubwa kabisa ambalo wafanyabiashara na matatizo mengi yako humu, basi eneo la kuingia tu geti mwanzoni tu utawakuta Card Informatic. Hii ni Sabasaba ya 47 kwa mwaka 2023 na mimi ni Salumu Mkambala. Huu ni msimu wa 47. Hawa ni kati ya taasisi ya elimu ambayo imefanya kazi kubwa sana, na leo pia mwaka huu msimu huu wameshiriki maonyesho haya ya 47 Sabasaba. Habari yako?
Njema sana. Sisi tunaitwa Paradigms, ni taasisi ya elimu, tuko tangia mwaka 2001. Tuna shule za primary, shule za secondary, high school na tuna vyuo vinne. Nikisema vyuo vinne namaanisha kwamba tuna chuo cha VETA, tuna chuo cha biashara, chuo cha teknolojia na chuo cha afya. Kwa hiyo karibuni sana Paradigms kwa elimu bora na malezi bora. Kama unavyoliona banda letu, Tunaendelea na tutafanya usajili hapa hapa na tuna package special kwa ajili ya Sabasaba. Sisi tuko katika tenti la Jakaya, booth namba 4 au chumba namba 4. Kwa hiyo karibuni sana.
Tuambie mwaka huu maonyesho haya ya 47 vipi? Ushiriki huu unaonaje?
Mwitikio umekuja mkubwa sana kupita maelezo. Leo ni siku ya pili, tulianza jana lakini hatukutegemea hivyo. Ingawa kama mnavyoona nyuma yetu kuna matenti ambao bado hawajaja, lakini sisi bado mwitikio ni mkubwa. Mpaka sasa hivi hapa tushasajili zaidi ya watu 80 katika hizi siku mbili.
Ni kati ya wadau wakubwa sana ambao kila maonyesho wanashiriki, na haya tena ya 47 ameshiriki tena. Karibu dada.
Asante sana ndugu mtangazaji, mambo vipi?
Safi safi.
Naona tena tumekutana kwenye maonyesho mengine, lakini naona maonyesho mwaka huu hayana mbambamba, yaani mambo ni bam bam. Ndio kwanza siku ya kwanza au ya pili, lakini watu wanavyopishana huko kwenye makorido na waonyeshaji walivyo na mambo mengi, mimi mwenyewe nimebaki na shangaa kwa kweli. Wanaotamani kufika uwanjani mwaka huu tuonane tena, kwa sababu mambo ni moto.
Uko bandage tena?
Hapa niko EATF kama kawaida, Toby Product tumekuja kimpango mwingine, bidhaa kede kede. Tuna bidhaa mbili mpya ambazo tunategemea wateja wetu, watazamaji wetu watafurahishwa nazo. Karibuni, wataona, watagusa, wataonja na watabeba kwenda nyumbani, na zawadi nyingi kama ilivyo kawaida ya Toby Product.
Huwezi amini, kwa muda mchache, muda mfupi tu tangu amefunguliwa, wananchi ni wengi wameweza kushiriki na kuja kutembelea. Kama uamini na yeye ni huyu pia mwenyewe ameweza kutembelea, lakini inawezekana pia ni mshiriki vile vile. Karibu kaka.
Asante, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Jonathan Mushi, ni mshiriki na tumeleta bidhaa yetu ya pikipiki za Haojue. Napenda kuwakaribisha wananchi wote kuja kuona fursa mbalimbali ambazo zipo katika eneo hili la Sabasaba. TanTrade wametengeneza jukwaa ama chumba kimoja ambapo wafanyabiashara na watu wote wa uzalishaji, watu wote wa teknolojia, watu wote wa mambo yote wanakutana katika chumba kimoja. Kwa mimi nawaomba Watanzania waweze kufika na kujionea mambo tofauti na kuona dunia inavyopendeza kwenye teknolojia. Lakini pia ninawaomba sana waweze kukaribia katika namna ambao wataiona kama ni fursa na si muda tu wa kutembelea, lakini fursa ya kuona teknolojia ilivyobadilika, nchi za wenzetu wanavyofanya. Hapa tumepata wageni wa kutosha, lakini pia hata sisi wenyewe Haojue tumeleta teknolojia mpya ya kwenye pikipiki ambapo unaweza kwenda kilomita 80 ukiwa na lita moja tu. Ni jambo la kushangaza. Tunawakaribisha sana kuja kujionea Haojue inavyofanya maajabu hapa Tanzania. Asante.
Nimekuambia ukija huku mingi mambo mengi sana utashuhudia, lakini huu mtaa ni maarufu sana katika maonyesho haya Sabasaba ndani humu, ambapo hili unaliona pia ni gari ambalo limeweza kuundwa humu Tanzania na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Jamani, hebu njoo ujionee. Habari yako?
Salama kiongozi.
Vipi mambo? Hili gari alitumii la beti sio?
Kwema kabisa. Hii ni gari ya umeme tunaita e-mobility. Ni magari ambayo yamekuja kwa ajili ya kuokoa gharama kubwa za mafuta ambazo zimekuwa tukikumbana nazo kila siku. Kwa hiyo Chuo Kikuu Dar es Salaam kupitia kitivo cha uhandisi na teknolojia kikaona kuna haja ya kuhama katika teknolojia na kubuni gari la umeme.
Bwana, ngoja nipate lifti. Kwa sababu unajua ukipata lifti kwenye gari ambalo kwa mara ya kwanza unalipanda na ambalo linatumia umeme sio mafuta, ni fahari vile vile. Ni maonyesho Sabasaba. Haya ni kwa msimu huu, kwa kweli kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Haya, twende dereva bana. Unaitwa bwana nani?
Naitwa Bwana Aston Nyenyembe.
Aso Nyenyembe ndio dereva wa gari hili.
Ndio kiongozi.
Sio mbunifu.
Ni sehemu ya ubunifu.
Sehemu ya ubunifu. Jamani, haya ni maonyesho ya Sabasaba. Mimi nakupa hai kwa sababu kwa mwaka huu 47, msimu wa 47, yani naweza kusema imevunja record kwa sababu hajaitokea kuona vitu kama hivi. Karibu na tumia Channel 10 ili uweze kutazama vingi ambavyo tutawaletea kupitia maonyesho haya kwa msimu huu wa 47. Ni kati ya vitu ambavyo utaviona katika msimu huu wote. Gari alitumia umeme bwana hili. Asante sana bwana.
Shukrani kabisa.
Bye bye.